Miwili amehakikisha kwamba ni mmoja kati ya mabeki wazuri ambao tulikuwa nao nchini, na kile ambacho kilihakikisha hilo ni baada ya yeye kuchukuliwa katika michuano ya wachezaji wa nchini ile CHAN, ambako alikwenda na alikuwa beki wa lineup ya kwanza akicheza na mwenzake ambaye ameelekea Afrika Kusini na Jean Idumba, walikuwa wakicheza katika safu ya ulinzi, na ni beki ambaye kiukweli, ijapokuwa miaka michache iliyopita hakuwa akijulikana sana na hakuwa na ile media hazikuzungumzia sana kuhusu karia yake, lakini hii miaka miwili iliyopita amefanya vizuri na mpaka timu kama vile Mazembe ilimtaka katika kikosi chake msimu huu, na wengi pengine hawajui, lakini ni Mazembe ndio ambao walitaka kumnunua na hawakupatana kimkataba na DCMP, hivyo basi Simba akamchukua. Ni mchezaji mzuri ambaye faida kubwa ya kuwa naye ni kwamba sio kwamba amekamilika katika safu yake ya ulinzi, ila ni mchezaji ambaye anaweza akazidi kuongeza kiwango chake, na hiyo ndio faida kubwa, kwa sababu akitumika na wachezaji kama vile kocha kama Darosa ambaye anaweza akamsaidia kwenda mbele zaidi, alafu pia ukizingatia kwamba ana kiwango cha kimataifa na timu ya DRC, alafu timu ya DCMP wameshinda mwaka huu kombe la Kongo kule Kinshasa. Ana uzoefu na kuna ile faida ya kwamba anaweza akaongeza kiwango chake katika misimu ijayo, inakuwa ni faida kubwa kwa Simba.
Nam ni mwandishi wa habari za michezo kutoka huko nchini Congo DR, Elisha Iragi akituelezea kuhusiana na HENOCK na inaonekana ni mchezaji ambaye si mchezaji wa kuchukuliwa poa kama TP Englebert Mazembe walikuwa wanamhitaji katika kikosi chao. Huyu ni mtu sahihi kwa mnyama Simba.
Yeah, naweza kuwapongeza Simba, nasema what a great signing kwa upande wao, kwa sababu huyu bwana mdogo kwa umri wake ukimwangalia amekuwa na consistency na hususa kwenye timu yake ambako amekuwa anacheza timu ya taifa ya Kongo. Ni beki ambaye ametulia, anaweza kucheza namba zaidi ya mbili, namaanisha anacheza namba zote za katikati, namba 4, namba 5, lakini pia anaweza kucheza kama left back. Ina maana ni mchezaji ambaye tunasema ni versatile, anakuofa vitu vitatu kwa wakati mmoja. Kama maybe tunaona Simba ambavyo walikuwa wanasafa katika mashindano ya kimataifa na hususa mechi na Kaizer, unakwenda kukutana na mtu kama Nukovic ambaye aliweza kuwasambaratisha kabisa defenders wa Simba. Obviously Simba alikuwa anahitaji mchezaji ambaye ataingia na kuongeza kitu ambacho ni cha ziada. Inonga ni moja kati ya beki ambaye ametulia. Always anapenda kucheza pasi za chini. Ina maana footwork yake iko bora sana. Muda wote anaangalia midfielders wake wako wapi, anaanza nao pasi, lakini kuna wakati anahitaji kuipushi timu yeye mwenyewe, kuisogeza mbele. Ni mzuri sana kwenye ku break the line, ile mistari ya wapinzani ambao walikuwa wanafanya high press, ni mzuri sana kuweza kuipita na kwenda katikati kusupply labda pasi ndefu kwenda kwa wingers au kupiga penetration pass kwenda kwa washambuliaji na kuscore magoli.
Yes.
Kwa hiyo kwa addition kama ile pale, mtu ambaye ni mzuri kwenye tackling, I think Simba atakuwa amepata beki mzuri sana kama atakuja na kuclick kwa muda ambao ni sahihi.
Nasri, unasemaje kwako wewe HENOCK, na umemsikia Hans alivyo akimzungumzia huyu beki ambaye Mkongomani ambaye ametambulishwa leo na mnyama Simba.
Sijafanikiwa kumwangalia sana, lakini kwa profile yake, hata ukimsikia Elisha jinsi ambavyo alikuwa anamuongelea, inawezekana ni beki ambaye bado anatakiwa kuna baadhi ya mambo ajifunze. Potential inaonekana ipo kwake, kutakiwa na timu kubwa kama TP Mazembe sio kitu kidogo. Japokuwa Mazembe kwa miaka hivi karibuni inaonekana ni timu ambayo kama imetetereka, lakini bado ni moja ya klabu kubwa, unaweza kuhesabu kama giant wa Afrika kwenye ngazi ya vilabu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye inawezekana potential yake ni kubwa, lakini kuna baadhi ya vitu inawezekana anatakiwa aviongeze mara kwa mara, hasa ukimsikiliza jinsi ambavyo Elisha amekuwa anamzungumzia.
Yes.
Kitu ambacho labda ukiangalia kikosi cha Didier Gomes anavyotaka timu yake icheze, anahitaji wachezaji ambao wenye uwezo wa kuanzisha mashambulizi kuanzia chini. Kwa hiyo ni kitu labda ambacho Didier anaweza akamuongezea. Unajua, saa nyingine unaweza ukawa na mchezaji akawa kitu fulani hakiwezi kufanya kwa usahihi, lakini kocha akaona kwamba Chini yangu hichi naweza nikamuongezea mchezaji akakifanya kwa ukubwa nikiwa naye. Kwa hiyo inawezekana huyo jamaa anaweza akaimarika zaidi akiwa na Didier Gomes.
Na mjadala ambao umekuwa ni mkubwa sasa baada ya usajili huu kufanywa na Simba ni mchezaji gani ambaye Simba watamtema, kwa sababu ukiangalia katika listi ya wachezaji ambao tayari ni official katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni zaidi ya ile ambayo inahitajika. Tumeona kumekuwa kuna ongezeko la wachezaji 12 ambao ni wa kimataifa. Sasa hili limekuwa kidogo lina maswali mengi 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 sana. Nani atatemwa katika kikosi? Tumeangalia HENOCK ni beki, si ndio?
Yeah.
Ni beki, na labda tuangalie, nitaje hii listi ya wachezaji ambao Simba tayari wamesha wasajili wako nao, tuone ni yupi ambaye pengine Simba anaweza akapigiwa kura kuondoka. Yuko beki Onyango, Josh Onyango, huyu ni beki, si ndio?
Yeah.
Pascal Wawa,
Yeah.
Tadeo Lwanga. Haya, tunaenda kwa wachezaji wengine. Yuko Morrison Chikwende, Bwalya, Kagere, Mugalu, Banda, Duncan Nyon.
Yeah.
Sawa, Duncan Nyon pamoja na Osman Sako ambaye tuliona kwamba alitambulishwa jana, lakini kuna jina lingine la Sadio Kanouté. Kwa nani anaondoka hapa?
Sijajua nani ambaye atakaondoka. Nafikiri atakayekuwa na final say ni mwalimu. Mchezaji yupi labda anaweza yeye akaona kwamba alikuwa hamtumii mara kwa mara akaondoka. Perfect Chikwende inawezekana kwa kipindi cha nyuma kidogo ulikuwa unaweza kusema kwa kirahisi labda ndio mchezaji ambaye alitakiwa aondoke, lakini kwa jinsi ambavyo Simba ameondokewa na baadhi ya wachezaji wao muhimu, unaweza kuiona labda nafasi ya Perfect Chikwende ipo pale. Perfect sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Ni hivyo alikuja Simba ikiwa na wachezaji ambao tayari walikuwa washazicement nafasi zao, kwa hiyo ikawa ni ngumu yeye kuweza kupata nafasi. Mtu mwingine ambaye anaweza kumzungumzia haraka haraka maybe yule Mrwanda Kagere, kutokana kwamba nafasi yake msimu uliopita ilikuwa inaonekana ndogo sana.
Meddie Kagere.
Jinsi ambavyo Didier Gomes alivyokuwa anaichezesha timu yake ilikuwa inaonekana ni mazingira ambayo yalikuwa hayamfavor Kagere, lakini bado kuna rumors ambazo zinasemekana kwamba labda huenda Mugalu labda akapata timu nyingine ya nje ya Tanzania. Kwa hiyo bado ni ngumu ku predict kwamba labda Kagere anaweza akaondoka. Nafikiri kama labda Mugalu kama atapata nafasi ya kuondoka, inawezekana kocha akaamua kubaki na Mugalu. Kwa hiyo sijui, siwezi kusema moja kwa moja ni mchezaji gani ambaye ataondoka kwa hivi sasa. Bado kocha atabaki kuwa na final say, lakini inategemea hadi dakika ya mwisho nini ambacho kitatokea. Maybe kuna mchezaji mwingine ambaye yupo kwenye kikosi cha Simba akahitajika na vilabu vingine akaondoka labda.
Na ukumbuke kwamba leo ni siku ya mwisho ya kupeleka orodha ya wachezaji kule CAF ambao watashiriki katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo bila shaka hili litajulikana mapema kesho katika Sports Arena tunaweza kupata uhakika zaidi, si ndio?
Yeah, lakini mi nadhani hata Gomes yeye mwenyewe atakuwa anapata wakati mgumu. Unajua, kwa mfano kama Kagere pale mbele kumekuwepo na ushindani, competition.
Yes.
Unahitaji ule ushindani, yani kama una Boko, una Kagere, una Mugalu, alafu wote wanakuofa, yani kila wanapopata nafasi kocha anakuwa anafurahi sana.
Ndio.
Sioni kama mshambuliaji atakuwa anapunguzwa pale mbele. Issue ipo kwa wingers. Kwa sasa Simba wako na wingers wengi sana. Nadhani kama Perfect Chikwende nafasi yake inaweza kuwa finyu sana. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Perfect. Cause naamini pale Simba kuna winga ambaye anaweza kufanya juggling kama Perfect Chikwende.
Yes.
Zile movement zake kuingia kwenye box, anaweza kukuofa fake cutback, anaweza kumharass defender yoyote. Nadhani watu watakuwa wanakumbuka mechi ya FC Platinum na Simba jinsi ambavyo Kapombe na Shabalala walikuwa na usiku mrefu sana.
Yes.
So ni moja kati ya wingers ambao wanakuofa vitu vingi sana wanapokuwa uwanjani. Sijajua Gomes anafikiria nini, kwa sababu una Sako pia ameingia, lakini pia una Duncan Nyon, moja kati ya watu ambao wana composure, analeta utulivu kwenye final third.
Ndio. Yes. Yes.
Unahitaji pia mchezaji wa design ile pale. So Gomes kwa sasa atakuwa anajiuliza, mimi mwenyewe nasubiri kama surprise nisikie ni nani ambaye ataachwa.
Nani ambaye atatemwa?
Yeah.
Naam, lakini wakati usajili ukiendelea kupamba moto, nimefanya mazungumzo na gwiji wa zamani wa klabu ya Simba Zamoyoni Mogella Golden Boy wakati huo. Yeye maoni yake yakoje kuhusiana na usajili huu ambao unafanywa, lakini pia na kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaondoka ndani ya klabu ya Simba. Mogella.
Mimi
Nafikiri sio mbaya, kwa sababu anajaribu kufidia hayo mapengo yameachwa na hao walioondoka. Kwa hiyo inabidi uwepo umakini wa hali ya juu sana. Sasa kama wanaendelea na harakati za kuziba si mbaya, lakini wapatikane watu waliokuwa sahihi. Sasa kama maskauti wetu wamefanya kazi ya uhakika, tutakuja kuona matokeo ya uwanjani, kwa sababu soka ni mchezo unachezwa uwanjani, kila mtu anajionea. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama watapatikana watu sahihi, basi hakuna matatizo yoyote.
Una mashaka yoyote labda pengine na usajili ama swala zima la scouting? Maana kidogo inawashtua wengi sana, na usajili inaonekana kama safari hii Simba na Yanga ni kama wamekamiana.
Hiyo mi naona ni kawaida, kwa sababu nafikiri sajili zilizopita za Simba zilikuwa na umakini. Sasa kama utaendelea umakini huyu, lakini sasa replacement ndio zinakuwa na shida, kwa sababu hao watu wawili kwa mfano tuliowakosa kwenye Simba ni walikuwa watu muhimu sana, na kikawaida kutokea mtu akaja akafanya replacement wakati huo huo ni ngumu kidogo, inabidi tutoe time. Lakini sasa time sio ile ya kupitiliza. Unajua mchezo wa mpira tunahitaji matokeo.